Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa ya kwanza mpia sio kulalamika au kusema, mpia ni stratégie, nafaa kuwa na stratégie ile wanaita option tactique. Nadhani mnaangalia timu yangu namna inacheza leo, isipokuwa Simba, Azam tunacheza hivi, mema timu ingine yote hatucheze hivi, hatucheze hivi hata kidogo. Matimu yote ingine tunashambulia, tunaacha ma espace mingi, tunacheza vile. Kwa sababu gani tunacheza hivi? Tunacheza hivi, naliambia wachezaji wangu, Azam timu kubwa, wiko na wachezaji wa akili, ni timu yenye mkatumia kitu kidogo tu tunamfunga Azam. Tunamfunga sababu gani? Najua timu ya Azam quality yao, wachezaji wa mbele, wa nyuma. Na leo nawaambia tena mara nyingine, ningekuwa na bawini wale wanaita winge, bawingi wale wa pembeni wale, sawa wale wa Azam wa mbio vile, Azam angepigwa ine, angepigwa ine. Angalia counter attack, kila mara tunafunga vizuri, tukatoka Makambo anakuwa kule anapoteza mpira, fulani iko mbali, ile ya kutoka watu tatu ine ya mbio hakuna, hakuna. Unaona stratégie yetu ilikuwa ni nini? Azam tunamwachia mpira, possession atakuwa nayo. Me Azam kwa yeye kupata nafasi ya kuingiza goli inafaa watoe akili mingi. Kocha anasema wanapata fasi mingi, hawapate fasi mingi. Azam anapata fasi ya kwanza ile ya kipindi ya kwanza, Shirwa njoo basi, kuko fasi nyingine alipata hakuna. Kipindi ya pili huyu anamnana goalkeeper ile fasi nyingine alipata wapi? Hakuna, hakuna. Si Rafael si anapata pale mara mbili pale, eh? Control ye moya wanakia wanamtoa mpia Ngasa anampatia afaa apige, wanamtoa mpia Makambu hawapate fasi mingi, mais biko na possession. Mkaangalia leo Azam possession walikuwa karibu 60 au 70. Unasikia? Nalijua qualité ya wachezaji wangu, najua qualité ya Azam. Kama mimi nawachia mpia, mimi natia mtego. Na ule mtego ingekuwa sema wanakamilisha vizuri na wachezaji wa ile kutumia ile mtego, hatui wala tatizo yote. Neno ya tatu, naliambia wachezaji wangu Azam tuna point 10 nao difference. Leo tukampiga Azam tunamwacha na point 10 na hii na tatu, na inabakia machi hii tano. Il faut tupoteze mechi ine na wao wawine mechi yote, kitu yenyewe haiwezi fanyika sababu tokea ligi ilianza hatuyafungwa hata mara moja. Leo na mechi ya ufuata tufungwe, tukafungwa leo, mechi inayofuata tunawina. Unasikia? Nikamwambia wachezaji wangu leo nadhani kama ni siku yenye mnacheza na roho, determination. Nyinyi wote mnapasha funga. Mimi ajibu mwenyewe, mnaona Samuel afungake, ajibu anapoteza mpira, anarudia. Naliwaambia tuka attack watu watano, kama hatuna mpira watu tisa. Wanaifanya vizuri. Nadhani kama hii kushinda haina bahati. Kushinda leo Azam alikuwa na mpira, amekuwa na mpira sio kuwa possibility ya kuingiza goli. Mie kupe tokea tulianza ligi kupe na nina machi hii tano, mechi tano yenye walitutoea ubingwa, walitutoea nani ushindi, mechi tano walitutoea ushindi kabisa. Unasikia magoli walitukatalia, mapenalti karibu tatu ile walitukatalia, tunaingiza goli wanakatala hivi na unaona mechi tano. Ubingwa mimi nawala pia kama ingekuwa mpira sasa vile wa Ulaya, ubingwa kama leo hii tuishohesabia. Unasikia? Sasa hapa ai ça ne dépend pas de nous, haiko tena kwa uwezo wetu kwa kupata ubingwa, sio uwezo wetu, sio uwezo wetu. Mkaangalia mambo ilipita kule ya KMC, ile mambo ya KMC ilipitikana kule. Eske mtasema coach inafanya stratégie gani utafaa ubingwa? Sio mie, sio mie.
Sheria ikakuwa tu asema ni nzuri, inaendelea. Kwa mimi nafurahi TFF. Naona pale wanamfungia ule nani, ule alipiga ile mechi. Wanamfungia mamechi, hawezi tumika tena. Mimi nafurahi ile kama TFF anakamilisha hayo sana, kufuatia ile mambo sana. Ile jibu ile uswali unaniuliza, ningekwambia hapa najua tu Simba anabakia na mechi karibu 10 na ngapi sijue. Ningesema kungekuwa sema sheria itakuwa hivi pale ningekujibia. Unasikia? Ila hapa siwezi jibu sababu haiko tena kwa uwezo wetu, kwa uwezo wetu. Unasikia? Na wanapana hii nani listing ya wale 20 wanaingia kempo. Jafara ukua juzi juzi. Mejana asubuhi nikalamuka nikasema no, kuwa win sikutwala Kaseke, sina tena win ungine bench. Sina mtu wa kumkombea Gadiel akaumia. Jana namwambia manager, pigia Jafari simu akuye. Juu Jafari anaweza akacheza win, akaweza kucheza nani. Gisi sitwai Mwinyi, Gadiel akaumia, Jafari anacheza. Angalia, Mungu alinitumia message. Nikamtoa Jafari anacheza, Gadiel anaumia. Na ningekuwa sema anacheza kwa kukaba, wakati anacheza na midfield mbili, ningetia midfield moja nyuma yao. Ile ningekuwa sema mimi nakuya kukaba. Mimi nacheza na midfield mbili, nacheza namba 10 Ajibu. Donc sicheze ya system ya kukaba. Wakati naingiza Makapu pale nacheza sasa kwa kukaba. Okay? Wakati namtoa Ajibu, naona kama nalitafuta mtoa Rafael. Nikaona kama Rafael kufatana na mechi alicheza mechi mingi, Ajibu aliingia tu mechi tunatoka kucheza hapa. Simu alikuwa ananipigia simu kila siku, Ajibu aonekana, aonekana, alifanya karibu mechi tatu hii nacheze. Donc nikaona kama physique Ajibu itakuwa nani nguvu kuendelea kukaba. Nikasema basi nimtoe yeye Rafael, gisa ana mazoezi mingi na mamechi mingi, yeye abaki. Na ile kweli wakati natoa Ajibu, mkichwa wangu inakuwa sasa nifunge tu nikabe. Juu nani alikuwa anashambulia, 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 anashambulia. Donc ilikuwa kweli wakati Saidi anaingia ni kukaba tu.
Subscribe MCL Digital.